Wewe kwanza hata unajua ni wewe umeleta hizi mashida.
Relax, relax. Najua ni mimi but tulia, at least tunafanya the interview.
Sasa unajua hata tulikuwa tufungue kazi leo hata tutafungua.
Usijali, lakini si cha muhimu umejua ukweli. Ama
Wewe hata ndo umeleta. Heri ningekuwa sikuwa najua.
Azi, usiseme hivyo, usiseme hivyo kwa sababu najua ukweli ndio ya muhimu.
Sikuwa nimetarajia hivyo.
Unaona?
Hata heri ningekuwa hivyo. Mimi sikuwa nataka nijue. Hata wewe ndo ulileta hiyo maneno.
Nikitoa hii unatoa kila kitu nimekubalia.
Unaona huyu? Unaona huyu dem? Juu hata sijui ni nani. Huyu ni kama malaya. Anafanya ananiambia anaenda kazi, kumbe anaenda umalaya.
Hiyo job ndio inatulisha bro, hiyo job ndio inatulisha. Sometimes hakujangi na kitu kwa nyumba na expect nifanye nini, niko na mkid.
Sasa si unamwambia ama utaenda tu bila kumwambia?
Upige umalaya?
Ningefanyaje? Sio malaya.
Ni nini?
Nikimassage, he gives me money. Sina kuletianga na tunafanya kitu kwa nyumba.
Sasa
Nazichukua. Kwani unazichukuanga basi? Ushaniuliza kwenye zimetoka.
unaniambianga aje?
Ushaniuliza kwenye zimetoka hizo pesa?
Unaniambianga aje?
Ni kazi.
Kazi ya kuuza matako.
Hello my good people, welcome or welcome back to my channel. So guys, kama uko watch the previous video, I'm sure you're wondering kunaendaje. So kulienda vibaya, nikaamua nitafute the guy cause the video iliisha na suspense. Iliisha kama our guy hapa hivi ameamua tuachane na the lady aende. So kaka, uko fiti?
Uko fiti?
I'm sorry kile ili happen, na pia nina furaha umekubali tuendelee kurecord.
Fiti.
So ningependa at least kwa wenye kuona show ya kwanza uambie majina yako, then tuambie vile kulienda na vile umeamua, si ndio? So unaitwa nani?
Naitwa Eliko.
Eriko. So Eriko, tulifanya show mara ya kwanza na tukapata demu yako ama madam yako kuna vile ana cheat, si ndio?
Eh.
Na sasa nikaamua nikutafute at least tusikie side of the story cause hapo hivyo ulikuwa umedeclare hautaki kurudiana naye. So sijui unasemaje?
Hiyo hata kurudiana na yeye mimi sitaki. Bro, ebu ona, huyu dem nimemwekea kazi. Nilimwacha pale kwa uji. Sasa ona kazi anafanya.
We, no.
Huyu hata si bibi.
Ambapo nakumbuka ukisema ulipatana na dem kwa uji, si ndio?
Eh.
Na ukasema kuna vitu zilikupush umtake. Sijui kama unaweza tuambia tena vizuri na ukuwe tu honest cause maybe mara ya kwanza ulisema juu ni video. So kuliendaje kafika hivyo?
Unajua bro, huyu dem nilikwambia kwenye nilimtoa kwa job yake. Nilimpata tu akiuza uji. Tena mimi nikaona haifai yeye akuwa anauza uji, nikamwekea nini? Kazi ingine. Ndio tukua tunasaidiana. Mimi nikikosa, yeye anapata. Si unaona? Sasa mimi hii ya kazi ati ya nini? Ya kuwa ati ananiambia naenda kazi usiku. Ai, mimi hiyo siku anajua. Umenisaidia sana. Juu jua hakuna vile unaweza kuwa unakaa na chui kwa nyumba na hujui. Jua singejua mimi.
Kweli.
Kuamini mtu unamwamini tu na unamwaminia roho safi tu. Huwezi mshuku.
Na sasa hiyo mara ya kwanza, mara ya wewe hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza yeye kukuambia anaenda kazi night shift ama kuliendaje?
Ya, alikuwa ananiambia hivyo. Hata sometimes namuulizanga, ai, kwani hii kazi yako siku hizi inashika aje? Na vile yangu saa hizi inakauka kauka. Kumbe hii kazi si hakuwa anaenda hii kazi yake. Alikuwa anaenda vitu zake.
Yeah. Na sasa alikuwa anarudi na kitu yote yenye inakuonyesha madama alikuwa kazi ama kulikuwa kunaendaje?
Okay, wewe unajua akitoka kwa nyumba na anabeba zile vitu za kazi. Wewe unajua tu ameenda nini? Ameenda kazi. Unaona, hata siwezi mshuku juu ameenda job. Sikuwa na mshuku hata kidogo.
Haukuwa na mshuku hata kidogo.
Eh.
Na kuna vile maybe mtu unajua pia mtu akienda job kwanza kama ni hizi kazi za shift lazima akuje na kitu yenye inaonyesha ametoka kazi, ametengeneza do, amenunua hii. Hajai kuja na vitu juu vile alikuwa anaongea ni kama yeye ndio hutoa vitu kwa nyumba. Kulikuwa kunaendaje?
Huyo mimi hakuwahi kuja na kitu kwa nyumba. Hiyo nyumba hakuna kitu amai kuja nayo. Ni ile tu namwambianga kuna kitu fulani nilikuwa kununua, nimebakiwa pesa hizi na hizi. Ana decide kuongezea ama anafanya nini?
Oh.
Hivyo tu ndo ilikuwa. Na sisi ati kumaanisha ati amenunua kitu huko. Ni vile tu unaambiananga juu mnataka kusaidiana.
So in short alikuwa tu anajazilia. Hakukuwa ananunua.
Hivyo.
We, alikuwa anasema ni yeye ndo anatoa vitu guys, we.
Juu hata receipt ni zangu. Vitu zenye jua mimi nikinunua kitu naeka hizo receipt.
Juu hata zimeandikwa jina yangu. Huko nikaenda kumwambia achukue chenye amenunua, hakuna kitu hata kidogo. Labda tu vitu za kitchen na hizo ni vitu za wanawake.
We. Na nakumbuka tukiongea, mulisema alikujiwa na sister yake. Ilikuwaje hadi sister yake akamkujia kwako?
Ilikuwa hivi. Mi hata bro, hiyo kazi ya masista mimi na makazi. Na mimi siwezi kubali tena. Huyu sister yake alikuwa tu mzuri kwangu. Hata nikumwambia kitu. Ni kama ni yule tu rafiki unaona, huyo wa familia yao, unaona. Juu sister yake alikuwa anakuja tu kwa job, sometimes anakuja anamwacha hapo kwa job yake. Unaona? So sister yake akakuja akaniambia hivi na hivi tunaenda job. Hata nilikuwa nakumbuka nilikuwa pale kwa job. Akaniambia tunaenda hivi na hivi, kuna client tuko na wao. Sijui wanaenda wapi. Mimi nikamwambia ni fiti. Basi mnaweza enda juu. Na yeye unajua sister yake sidhani wanaweza enda kufanya. Hata nimeshuku huyo sister yake. Anaweza kuwa wanafanya hiyo biashara na yeye.
Ambapo sister yake ndo alikuja akakwambia tuko na kazi na sister yangu usiku, kuna clients tunaenda kuona.
Juu ni sister yake alimkujia. That means hata hiyo biashara wanafanya na sister yake.
We. Hiyo sasa si ni noma sana. Kwa sababu mimi mkisema hivyo nilikuwa zile za okay, sister kukujia sister ina make sense cause maybe ni hiyo kuaminiana na trust, unaona.
Ai, sasa hata mambo na trust.
So kama inafanyika hivyo, si unaona? Oh.
Ai, mimi siwezi taka kusikia trust.
We, na sasa tu assume maybe ana watch hii show yetu, yeye na sister yake. What message can you give them?
Mimi kwanza na hata huyo sister yake. Mimi ya kwanza hata yenye naweza sema huyo sister yake mimi hata sikumuona sasa, siwezi taka kumuona. Na tena hata heli hivyo sikuwa nimeona madhake. Juu kama ningekuwa nimeona mamake, ningeanza kuona hiyo picha ya watoto wake. Ni kama imetoka wapi?
Kwa mzazi.
Kwa mzazi. Juu mimi nilikuwa na plan niende nione nani, niende nione madhe yake. Sasa unaona? Hata heli hivyo sikuenda kuwaona. Juu hata ningekasirika zaidi. Hata huyo mamake ningemkosea hata heshima.
Kumaanisha bado huko umeenda kuona wazazi.
Tulikuwa tuna plan, ilikuwa process tu.
Oh. Na yeye alikuwa anakupusha na kuambia tuende uone wazazi ama alikuwa anacheza chini alikuwa anakuambia?
Ni sometimes namwambia anakataa. Lakini kuna vile alikuwa amekubali na tukapanga kwenda.
Oh.
Hata heli hivyo sisi hatukuenda hata kidogo. Ai.
Kumaanisha hata yeye ni kama alikuwa anajua kile inaendelea.
Ni kama hata huyo sister yake ndo hata ameleta hii mashida. Juu huyu dem nikimjua, ai hakuwa hivyo. Hakuwa hivyo.
Alikuwa tu sawa.
Alikuwa sawa. Mi hata ai by that time alikuwa anauza uji, hata heri saizi angekuwa anauza hiyo uji.
Na mko na mtoto na yeye ama?
Ai, mtoto tuko naye mmoja.
Wa, sasa utafanyaje na mtoto wako?
Mi nayo mtoto ataenda na yeye juu mimi hata hao watu wao sitaki kuwasikia. Juu kama sisi yake yako hivyo, si hata mtoto atakuwa akuwe kama hao.
Hiyo sidhani juu mimi najua ni wewe ndiye unafaa guide mtoto.
Hapana.
Na mtoto ni kijana ama ni msichana?
Kijana.
Kijana.
Eh.
So ataenda na mama. Hautakaa naye?
Hata aende akiwa mkubwa atanitafuta.
We. Umeamua hivyo kaka?
Ai, huyu hata siwezi taka kumsikia.
Unaonaje tutafute madam?
Wa nini? Tufanye nini na yeye?
Nauliza tu, unajua ni your wife, so it's good tuulize.
Wewe kwanza hata unajua ni wewe umeleta hizi mashida.
Relax, relax. Najua ni mimi but tulia, at least tunafanya the interview.
Sasa unajua hata tulikuwa tufungue kazi leo hata tutafungua.
Usijali, lakini si cha muhimu umejua ukweli. Ama
Wewe hata ndo umeleta. Heri ningekuwa sikuwa najua.
Azi, usiseme hivyo.
Sikuwa nimetarajia hivyo.
Usiseme hivyo kwa sababu najua ukweli ndio ya muhimu. Unaona?
Hata heri ningekuwa hivyo. Mimi sikuwa nataka nijue. Hata wewe ndo ulileta hiyo maneno.
But fanya hivi kaka.
Na nilikwambia uachane na hizo nini na hizo vitu. Sasa ona.
Sasa umeamua tutafanyaje?
Sasa unaona.
Juu mimi kukufuata nimekufuata tu kuhoji, at least nikwambia ni show lazima watu wa watch, wakupatie mawaidha kwa comment. Pia nikwambie pale penye utapata show.
Sasa hata hiyo kazi nitaenda kuiuza mimi. Juu hiyo kazi siwezi fanya. Eh? Sasa ona. Lakini uzuri nimejua huyo dem si mtu mzuri.
Na sasa okay. Umemaliza aje on your side, umemalizana aje?
Mi hata mambo na huyo dem sitaki kuzisikia. Huyo nishamwacha.
Oh. Na sasa cheki, cheki na watu wana watch utawapatia mawaidha gani?
Huyo nishamwacha. Hai? Niwape mawaidha gani? Si wameona? Si wameona vile kumeenda?
Kweli? We guys, hapa sasa tutafanya aje?
But anyway, we appreciate everything. Tumeona vile kumeenda, vile kumeharibika. So kile tutafanya, my good people, kama kawaida, msisahau kusubscribe to this channel. Na pia msisahau by the way kucomment na you advise the guy, na pia muende watch the previous video muelewe vile kumefanyika. Na by the way, one reminder guys, endeleeni kuwa loyal, msikuwe machita, si ndio? So tunawapenda sana, stay tuned. Wacha tuone kama tutapata couple lingine, tuone kama tutawaingiza kwa shida na tuone kama pia watatupatia reason ya kuwa kwa shida zao, si ndio guys? So tunawapenda sana,